Mapito kwa mjane anaponyang'anywa mali. Mapito kwa wanandoa wanapofarakana. Mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi. Mapito kwa wachumba wanapodanganya.
Kwanza hebu tu exhaust hayo maneno mawili, utakatifu na ndoa.
Duniani mapito ambayo kweli
Utakatifu ni kusema nini? Utakatifu ni kuipata haki isiyopatikana kutokana na mwanadamu mwenzako au kwa kiumbe chengine chochote kile chini ya mbingu na hata katika mbingu. Utakatifu ni haki inayopatikana kutoka kwa mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo. Utakatifu hupatikana kutokana na muumba aliyekuumba, na utakatifu uja kwa njia ya kumwamini yeye na kumtii yeye aliyekuumba, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Muumba alipompatia usingizi Adamu na kumtoa ubavu na kufunika kwa nyama na hatimaye kumfanya mwanamke na kumwamsha Adamu na kumpata mwanamke yuko mbele yake wanayefanana naye. Hakuna itikadi ilifanyika hapo katikati. Hakuna masharti yalipewa Adamu atimize kwanza ndio afanyiwe hiyo. Iko basi, kama hakuna masharti leo, tuangalie masharti haya yanaingia vipi na yanatoka wapi. Basi ni nani Adamu alipatia mahari nani ndio akampata Hawa? Mbona muumba hakumpatia Adamu masharti ili huyu awe mkeo? Adamu, uende ukanitafutie ng'ombe 5 huko msituni uniletee. Na Paulo naye anasema hatupo chini ya sheria bali tupo chini ya neema. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha mambo yote kwa aliyeamini. Aliyefanya nini? Anastahili kuyafanya mambo yote yaliyo ya sawa na ambayo ni ya haki kwa njia ya imani, si kwa njia ya kutimiza sheria. Na utasikia wanapokuwa katika bargaining ya mahari, unasikia wazazi wa msichana wanasema huyu mtoto wangu amesoma mpaka university, kwa hivyo ni lazima niregeshewe gharama zangu za kumsomesha. Huyu mvulana ndiye hajasoma. Huyu mvulana hajasoma, yeye ni dubwashi, hajaenda shule, hajasoma, na yeye gharama zake zitarudishwa na nani? Wakati ni sasa, maana utakaposhirikishwa imani ambazo ni za mila na itikadi, umemtenda Yesu dhambi, na hiyo ndoa yako imeingia unajisi. Kama ni mwenye dhambi, kama ni mtaifa, sina vita na wewe, fanyeni utaifa wenu, fanyeni vituko vyenu, maana mataifa ni wa vituko. Lakini hili ninalofundisha ni la watakatifu na wateule, maana mataifa walizoea kubebana na mashaka, lakini ninalofundisha lataka kutakasa maisha ya watakatifu, lataka kuwaondolea lawama wateule wa Yesu, maana siku zimeisha na tumeandaliwa makao matakatifu mbinguni. Twende tukaribu. Niahidi ya kwamba hutaniacha milele.
Sadaka nyingine ya makofi unapochukua nafasi ya kukaa. Haleluya. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Yesu amekuwa mwaminifu na amekuwa kimbilio. Liwaahidi, lakini sasa mnanikumbusha too late. Mwatakaje tuendelee hivyo hivyo? Tuendelee hivyo hivyo? Sawa. Kama mwapenda tuendelee hivyo hivyo. Niliahidi ujumbe gani? Ati? Chukua kipaza sauti usikie.
Utakatifu na ndoa.
Patia Yesu sadaka ya makofi. Okay. Sawa. Niliahidi ujumbe wa utakatifu na ndoa. Yamkini mko na tamaa ya kusikia mambo haya, lakini ni vizuri unapoyasikia yakubadilishe. Kusikia tu si dawa na si suluhisho. Suluhisho, Yesu anasema yule anayelisikia neno lake na kulifanya. Haleluya. Huyo ndiye aliyehesabiwa mbarikiwa mbele zake Yesu. Sawa basi, wacha tutagusa mambo hayo juu ya utakatifu na ndoa. Lakini kwanza pokeeni salamu kutoka kwa semina ya Kawangware nilipokuwa Nairobi. Waliniambia niwasalimie tunapokuwa Malindi. Pokeeni hizo salamu pia ni zenu. Haleluya. Watu wa kule wanaendelea kuongezeka kwa kasi mno, na jambo ambalo limenishangaza Yesu analifanya katika mikutano ile, tunapata Waislamu na Wakatoliki wanakuja kuokoka kwa wingi. Haleluya. Hivyo kunalo jambo ambalo Yesu anafanya. Tuko pamoja. Yesu ni mwaminifu kwa hakika, na kweli yeye ni kimbilio la pekee. Nimebeba kifurushi hapa cha kuzungumza tu, by the way. Tuko pamoja. Mara nyingi nimewaonya juu ya hizi tamtam, na unaona hizi tamtam, hiki kifurushi kimeletwa zawadi kutoka Ujerumani. Ndugu yetu Isaac aliletewa na ndugu yake kutoka German ili awapee watoto wake ni sweet. Lakini Isaac alipoangalia, inaitwa Haribo. Imeandikwa Kijerumani, sijui Haribo Machtikinda na kadhalika. Alafu hapa chini wakaandika pia Kiingereza, kasema kids and grown-ups love it so. Na pia kapewa jina ingine Crazy Python. Crazy Python. Sasa hizi ni sweets ama hizi ni tamtam, lakini zimeundwa mfano wa nyoka. Sasa yeye Isaac alipoona akaona this is interesting, akamwambia ndugu yake, what is this now?
Akamwambia hii si ni sweets, hii ni tamtamu, patie watoto wafurahie. Akamwambia no, this is not sweets, this is spirits. Hii ni roho, hii ni roho ya python. Wakati watoto unasema wanafurahia, kumbe kuna roho inawaingia kupitia kule kufurahia, na inawaingia kupitia kwa kula. Ha? Kula utamu ule, kumbe ndani yao wanapokezwa na wanaingizwa roho ya shetani ambayo mfano wake ni roho ya nyoka. Sawa, tapita hapo, lakini hebu okoteni mpatie watu wazungushe waone. Patia kila mtu waone sweets. Pitisha tu waone, gawanya gawanya isipite tu. Na wenye tamaa msile, sije mambo ikawa si mambo. Hii ndio karatasi yake, pia unaweza kupiga picha vizuri. Hiyo ni Crazy Python. Na hicho ndicho technology imetumika ili kuinitiate wanadamu katika devil worshiping, kiasi ya kwamba kwa njia ya ujanja sana hauwezi tambua, hauwezi elewa ya kwamba umekuwa initiated into devil worshiping kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vitu tunavyovitumia, na kwa njia pia ya makatuni ambayo watu wanapenda kuangalia sinema zake kwa maruninga. Hizo pia ni njia za kuwa initiated into devil worshiping. Maanake spiriti ya shetani, spiriti ya nyoka itakuingia huku hautafikiria ilikuingia vipi, kumbe ilikuingia kwa kukula tamtamu. Mambo si rahisi vile wanadamu wanadhania, na ndiyo mara nyingi mnasikia nikiwaambia watu husema kanisa ni kanisa, lakini kanisa si kanisa. Kuna makanisa mengi duniani leo ambayo kazi yake yamebuniwa ili kuinitiate watu na kuwaandaa na kuandaa mioyo yao kuipokea chapa ya yule mnyama, yani the mark of the beast. Tuko pamoja? Na leo tunavyoongea hivi, nataka tuelewe ya kwamba ni watu wengi. Mkimaliza kuzungusha zisipotelee mifukoni, mlete hapa, mpatie hashas, warudishe kwa meza hapa. Hivyo makanisa mengi na washirika wao wanaenda kuipokea na kuikubali ile chapa ya 666 ambayo inakuwa introduced kupitia kwa unique identity number ambayo katika nchi ya Kenya imepewa jina maarufu Huduma Namba. Tuko pamoja? Kwa sababu ya kufuatilia utamu ule, utamu wa technology unavyozidi kuufata, unavyozidi kuufata, ndivyo sasa mwanadamu amefikishwa kupokezwa nambari ya 666 iliyotabiriwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13. Hiyo ilikuwa ni by the way. Iko pia ujumbe mwingine nimesukumiwa hapa na ndugu yetu Syria. Na ujumbe huu unasema hivi, News of the Beast. Nasema hivi, hii nasema hivi ni Venezuela fingerprints its citizens to buy food. Nasema the country of Venezuela has made a major step towards restricting the purchase of food to only those who are biometrically registered with the state. The government is saying that this biometric ration card is voluntary, but that is unlikely to be true. The markets in Venezuela are government run. Acha niruke nisome headline nyingine mbele. Nasema Venezuela issues ID cards to curtail food hoarding. Caracas, Venezuela, in brackets AP. Battling food shortages, the government is rolling out a new ID system that is either a grocery loyalty card with the extra muscle or the most dramatic step yet toward rationing in Venezuela, depending on who is describing it. Maneno mengine mengi yamezungumzwa hapo, lakini kwa sababu ya muda, hiyo ndio jambo tu la maana kuangazia. Haleluya, tuko pamoja. Hivyo hii ni uelewe ya kwamba haitendeki katika nchi hii ya Kenya peke yake, lakini inataka kukupatia taswira ya kwamba ni mambo ambayo yanatendeka katika nchi zote katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa unasikia hivyo katika nchi ya Venezuela ya kwamba hao wamepitisha ya kwamba wanapeana ama wanafanya registration ya biometric kwa wananchi wake, na hiyo biometric registration kama hujafanya hautaweza kununua chochote. Je, haijatimia Ufunuo wa Yohana 13? Nasema ni iwe umekuwa registered into biometric system ndiposa utaweza kununua au kuuza. Bila hivyo haitawezekana kwako. Na katika nchi hii tulisikia vizuri rais wa nchi Uhuru Kenyatta akitangaza na kusema ya kwamba ikiwa hautaweza kujiandikisha upya katika huduma namba au hiyo inayoitwa unique identity number, hautaweza kupata huduma yoyote kutokana na serikali. Hivyo ni kuonesha ya kwamba tunaelekea mahali ambapo bila huduma namba hautaweza kuuza wala kununua. Je, unabii haujatimia bado? Okay, hiyo ilikuwa ni by the way. Tuifanye by the way ili tuingie kwa lile mnataka. Haleluya. Tuko pamoja? Haya, utakatifu na ndoa. Wacha nipekue Biblia, nitaanzia wapi? Wacha basi nianzie kitabu cha Mwanzo. Kwanza hebu tu exhaust hayo maneno mawili, utakatifu na ndoa. Utakatifu ni kusema nini? Utakatifu ni kuipata haki isiyopatikana kutokana na mwanadamu mwenzako au kwa kiumbe chengine chochote kile chini ya mbingu na hata katika mbingu. Utakatifu ni haki inayopatikana kutoka kwa mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo. Utakatifu hupatikana kutokana na muumba aliyekuumba, na utakatifu uja kwa njia ya kumwamini yeye na kumtii yeye aliyekuumba, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Haleluya. Unapomwamini Yesu Kristo, neema ya msamaha wa dhambi itakushukia. Na inapokushukia neema ya msamaha wa dhambi na makosa yako, umepokea haki. Na hiyo ile haki hatimaye huitwa utakatifu. Sawa? Tuko pamoja? Wazungu wanaita righteousness. Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake. Unapoutafuta ufalme wa mbingu na haki yake, hapo ndipo ile haki itakupa wewe utakatifu. Tuko pamoja? Basi wacha tusome maneno machache ya kuleta picha ya ndoa. Tusomee Mwanzo 2, ndoa ya kwanza ikianzia Edeni, mstari wa 18.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Muumba akasema, usiweke Bwana muumba, muumba akasema.
Yesu muumba akasema,
Ndio.
si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Si vyema huyu mtu akakae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yesu muumba akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Ndio.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Ndio.
Adamu akawapa
Kila kiumbe kilicho hai Adamu akakipatia jina, na kutoka siku hiyo hayo majina yakakubalika mbele ya muumba wake na mbele ya wanadamu. Na malaika wa mbinguni.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani.
Akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani. Adamu alikuwa ameenda shule ipi kusomea majina ya wanyama? Tuendelee. Watajaza wenyewe, haina haja tushinde tukiwaambia kila siku. Au wapinzani ya kuwa elimu ya dunia hii, education, haitokani na muumba wetu Yesu Kristo, bali inatokana na yule joka la zamani na malaika zake. Watuambie leo, Adamu alikuwa ameenda shule inayoitwaje akafundishwa kusoma majina na kutaja wanyama majina, akaja akawapatia? Bali ile roho ya muumba wake iliyokuwa ndani yake ndiyo iliyompatia hekima na elimu ya kutambulisha wanyama na ndege wa angani kwa majina yake, na muumba wake ambaye ni Yesu Kristo akakubaliana na hivyo Adamu amepitisha. Patia Yesu sadaka ya makofi. Tuendelee.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini kuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu wa kufanana naye. Kwa hivyo majina yalipeanwa na Adamu, na wakati majina yanapeanwa na Adamu ya wanyama wote na ndege wa angani na vyote, mama Hawa hakuwako. Hakuwako. Tumekubaliana? Tuendelee.
Yesu Muumba akamletea Adamu usingizi mzito,
Yesu Muumba akamletea Adamu usingizi mzito,
naye akalala.
naye akalala.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake, Adamu akiwa amelala tu usingizi mzito.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Yesu Muumba akaufanya mwanamke,
Ule ubavu alivyoutwaa kwa Adamu, Yesu Muumba akamfanya mwanamke.
akamleta kwa Adamu.
Akamleta kwa Adamu. Ndio.
Mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Mwanamke yeyote yeye ni mfupa katika mifupa ya mwanamume ambaye ni mume wake.
na nyama katika nyama yangu,
Na nyama katika nyama yangu,
basi ataitwa mwanamke.
basi ataitwa mwanamke. Hata jina la mwanamke limepeanwa na Adamu, lakini jina la Adamu lilipeanwa na Muumba. Mnaona hiyo protocol? Kwa hivyo mwanamke imempasa asalute mbele ya mumewe siku zote, na mwanamke yeyote pale, iwe si mumewe au si nani, anastahili kusubmit na kusalute mbele ya mwanaume yoyote. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini dunia leo inafanya vice versa ili kuondoa protocol ya Muumba katika wanadamu. Inafanya kinyume. Sasa inainua mwanamke ili mwanamke amtawale mwanamume. Very wrong. Kwa hivyo kinachoendelea katika serikali za dunia na Umoja wa Mataifa, wakisema ya kwamba wanawake lazima wapewe nafasi kubwa katika utawala, ni dhambi mbele yake aliyeumba mbingu na nchi. Tena ni kosa kubwa. Na kwa sababu hiyo, mimi nikiwa mtumishi wa Yesu, astahili mwanamke yeyote hata akiitwa governor aongee mbele yangu. Ninayo mamlaka ya kumzima kwa jina la Yesu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Something went wrong somewhere. Kuna mambo yalienda kinyume, na hayo ndiyo yalifungulia nyoka kutawala mwanadamu. Hayo ndiyo yamefungulia lile joka la zamani kutawala mwanadamu. Mwanamke nitamruhusu azungumze mbele yangu kwa title ya kuwa yeye ameokolewa na Yesu peke yake.
Lakini si aitwe governor basi aongee mbele yangu, si aitwe senator ati MP, hakuna kitu kama hiyo. Ati president mwanamke aongee mbele yangu, hakuna, hana hiyo ruhusa. Asikize kile nitasema kwa mujibu wa jina la Yesu na afuate hiyo. Na kama sivyo, the outcome is crash. Tuta crash. Kama sivyo, we are going to collide. Kwa sababu naitetea position yangu kutoka Adamu. I have a right on that. Wewe kama mwanaume uko na haki ya hiyo, lakini si mwanaume pasipo Yesu. Tuko pamoja? Dunia imebadilisha hiyo. Na sasa hivi leo unaona wanabadilisha kila kitu wakitumia sheria. Sheria, wanaenda wanajitungia sheria zao underground, huko mashimoni. Wanadanganywa na shetani ili wamnyang'anye mwanamume haki yake na kumdhulumu na kumgandamiza. Tuko pamoja? Ndio maana mnaona elimu ililetwa kwa kusudi hilo, ili kumfanya mwanamke hawe na viwango sawa au zaidi na mwanamume. Na leo unapata wasomi hawaoleki, wanawake wasomi hawaoleki, kwa sababu anapata mshahara ambao wewe mwanaume unayesema unamuoa upati. Sasa hawezi kusubmit kwako, hawezi kushuka mbele yako, anakuona kitu ovyo, anakuona takataka. Na kiburi ni ya kwamba ninazo pesa, hata ukiniwacha ninaweza kusurvive, nitajisimamia maisha, maana nina uwezo wa kifedha na kazi niko nayo. Kwa hivyo hata ukiniacha nitatafuta lijombi lingine. Elimu imeleta confusion katika protocol ya ndoa kama ilivyopangwa kutokea mwanzo. Na mpango wa Muumba wakasema ni ujinga, na mpango wa elimu wakasema ni werevu. Ni sawa, maana hata andiko linasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Tuko pamoja? Endelea. The world is under confusion. Dunia iko katika kuchanganyikiwa, na ndiyo maana mnaona mambo hayaendi. Serikali zinajaribu kupushi mambo, lakini hayawezi kwenda kwa sababu walidanganywa na elimu, walidanganywa na shetani kupitia kwa elimu. Endelea.
Mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha mama yake na baba yake,
naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mkewe,
nao watakuwa mwili mmoja.
Nao watakuwa mwili mmoja. Naye pia mwanamke atamwacha mama yake na baba yake, wataambatana na mumewe, nao watakuwa mwili mmoja. Siku ile wewe mwanamume unapooa, unapofanya nini? Unapooa yule uliyemuoa, umtazame, ndipo utakapotamka maneno kama ya Adam na kusema, wewe mfupa katika mifupa yangu na unyama katika nyama zangu.
Huyo ndiye mfupa yako na yeye ndiye nyama yako. Na kama wewe ni msichana hujaolewa, basi utambue ya kwamba bado hujatolewa kwa yule mfupa wake ni wewe, bado umavumbini wewe. Na wewe mvulana ambaye hujaoa, bado mfupa wako haujatolewa, haujatolewa bado. Bado yuko kwa nyama zako na mifupa yako. Siku utakapompata ndipo utakaposema kama Adamu. Lazima uletewe usingizi mzito. Yaani miujiza lazima ifanyike. Maana hujui atatolewa nchi gani, hujui atatolewa mavumbi gani. Huenda ikawa wewe ni Mgiriama na kumbe mfupa wa mifupa yako atatolewa mavumbi ya Kakamega. Ne? Tuko pamoja? Naweza kuwa wewe ni Mtaita na mavumbi, yani mavumbi yatakayotolewa mfupa wako na nyama yako, hata ni Muamerika au ni Mjerumani, hujui atatolewa mavumbi gani. Ni mpaka mtakapoonana, atakapopitishwa, apitishwe, apitishwe mpaka siku mtakapokutana nkaa. Miujiza imefanyika tayari. Mkiangaliana unasema hapa ndipo. Haleluya. Nasema wapi? Hapa ndipo hapa. Naona unafanana na mimi. Haleluya. Tuko pamoja? Na hivyo ndivyo ilivyo. Na hiyo ndiyo inayoitwa ndoa. Ilianzishwa na Muumba mwenyewe. Hivyo tambueni, nataka kuleta picha gani kwanza katika mazungumzo haya. Ndoa haianzishwi na mwanadamu awaye yeyote. Tangu mwanzo ndoa inaanzishwa na Muumba wa mbingu na nchi. Maana mahesabu yanayofanyika pale ili umpate yule aliye mfupa wa mifupa yako na nyama katika nyama zako, hakuna mwanadamu anaweza cheza huo mchezo. Huo mchezo unachezwa, hata wewe mwenyewe utafanya kuona mtu tayari mumekutana, lakini huo mchezo hauwezi chezwa na mwanadamu. Wa kuwakutanisha watu wawili ambao hawakujuana tokea mwanzo, kama Adamu na Hawa. Yeye ni muumba wa mbingu na nchi, anaweza kufanya hiyo. Hivyo mwanadamu aanzishi ndoa. Mwanadamu hushuhudia ndoa iliyokwisha fungwa tayari na muumba wa mbingu na nchi. Siku ulipokutana ama siku utakapokutana na yule aliye mfupa katika mifupa yako na nyama katika nyama zako, siku mtakapokutana, hiyo siku mtakapokutana na mseme nimekupenda uwe mke wangu, na yeye aseme na mimi nimependa nifanyike mkeo na wewe uwe mume wangu, ndoa imefungwa mbinguni na imeisha. Hiyo imeisha. Tuko pamoja? Wanadamu wanashuhudia mambo yaliyokwisha pita, na kwa sababu hiyo hapo ndipo tunataka kutambua siri ya shetani. Kati ya ile siku mtu anakutana na yule mwenzake na kupatana ya kwamba Atakuwa mke wake naye atakuwa mume wake. Hiyo siku ambayo hamukuwa mumetambuana katika neno hilo. Tuko pamoja? Hiyo siku na siku ambayo mnakuja kushuhudiwa na wanadamu, ama mnaenda kwa wazazi, unaenda kwa mzazi wako na yule naye anaenda kwa mzazi wake, anaenda kupeana information. Na vile vile kati ya hiyo period, katika hiyo distance, mnaona hiyo gap, hapo ndipo sasa shetani anauweza kuingilia kati ya ndoa. Hapo akaanza kujitukuza na akaondoa mpangilio wa Muumba, akaingiza mipangilio yake. Hapo tuko pamoja? Wakati Muumba alipompatia usingizi Adamu na kumtoa ubavu na kufunika kwa nyama na hatimaye kumfanya mwanamke na kumwamsha Adamu na kumpata mwanamke yuko mbele yake wanayefanana naye, hakuna itikadi ilifanyika hapo katikati. Hakuna masharti yalipewa Adamu atimize kwanza ndio afanyiwe hiyo. Iko masharti. Ulikuwa umemaliza hapo? Kuna masharti hapo? Basi kama hakuna masharti leo, tuangalie masharti haya yanaingia vipi na yanatoka wapi. Basi ni nani Adamu alipatia mahari nani ndio akampata Hawa? Mnaona masharti vile yanaingia? Haya masharti yatoka kwa nani? Mbona Muumba hakumpatia Adamu masharti ili huyu awe mkeo? Adamu, uende ukanitafutie ng'ombe 5 huko msituni uniletee. Iko imetoka kwa nani? Kumaanisha kile kinachoendelea na wanadamu sio mpangilio wa Muumba na wala sio imani, ni sheria. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Basi ikiwa ni sheria ndiyo imesababisha masharti yaingie, basi andiko nalo linasema nini? Hapana dhambi pasipo sheria. Hivyo sheria ikiingia yamuingiza mwanadamu dhambini. Ya? Tuko pamoja?